I don't know ungependa kusikiliza ngoma gani? Wewe ongea online kabisa, tutakuwa tumeona message yako alafu tujue tunafanyaje. Ni saa 5 saizi na nusu, dakika ni 23 pekee zimepita bana. Hii ni vibe yetu, vibe kama lote. Niko na the Alphas pia in the building, tuna review na wao story nyingi sana. Ngoma zao zitakuja kulia kabisa bana kwenye speaker size. Bora wewe uongee, ongea online kwa Facebook ya radio yetu 89.2 ama kwenye Facebook ya Anka CalebKoyo. I wanna see you, tujue inakuwaje. Ni refresh haraka sana bana Facebook page ya radio yetu, kuna Shix Lacy, kuna Gladys Njue, kuna Odhiambo Abel anatokea Manyani City, play Ghetto by Echo. Sio mbaya kabisa bali itakuja kulia hiyo. Simon wa Pala pia nasema ni Shadunda mjengoni, asante sana. Cynthia pia, Cynthia, how you doing? Habari za asubuhi. Morris Werengai Nyongesa sema mchanja kabla siku ndani. Brian Omunubi sema anasikiliza naye pia leo asubuhi. Sema sio mbaya, tazidi kurefresh hii page nijue kina nani wako around, lakini for now we got the Alphas in the building. What's up, what's up, what's up bro? Umesema sasa TNM ilikuja, the Alphas ikakuja na nini? Hebu nitajie baadhi ya project zenyu ambazo mko nazo so far so good kwenye catalog yenu kama the Alphas. How many records so far so good?
So far niko na kama 5 records zenye ziko na video YouTube.
Five. Oh, eh? Zenye imefanya video already na ziko YouTube zinafanya vizuri.
Yeah.
Ya, director wenyu ni kuna director ambaye tulikuwa naye hapa the other day, alikuja na TNM, kuja na kina Zinking pia nafikiri ndio pia ametengeneza ngoma ya Zinking na nani, na kuna hii love song fulani yenye Zinking aliimbaga sana, mpaka nikashangaa. Nimemsahau tu jina lakini ni msempoa sana. Waga na work na Zinking closely closely sana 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 sana.
Director ndo huyu.
Yeah. Yeye ndo anafanya video zenyu
Yeye ndo amefanya video zangu zote.
zote, sio mbaya. Nilikuwa nafikiri ni ule ndugu yangu ambaye anakuwaga na the OG toka Elton Productions. Sio mbaya.
Nani unasema Terence ama?
Terence.
Oh, Terence Creative namjua.
Terence pia ni rapper, si ndio?
By the way, big up to Terence.
Pia ni rapper, ali spit mabars hapo nikashtuka bwana. Anadu vitu. Kwenye kutafuta genre na sound ambao mnakuja nayo kama group ya Alphas. Sema nyinyi mnaweza describe genre yenu kama genre ambayo inakaaje ama sound ambayo inakaaje?
Mimi naweza sema ni drill hip hop.
Yeah.
Drill hip hop.
Drill hip hop. Kwa nini saizi drill ndio inasemekana iko nak sana by the way? Drill inasikizwa sana mtaani.
Okay, unajua culture drill iko nayo, like saizi wase most wameiembrace.
Yeah. Yeah.
Alafu the way tu yenyewe tu inakujanga, the feeling yenye inapea mtu ukisikiza the drill beats, kuna ile feeling fulani, so bado imechangia wasee kuiembrace.
Yeah. Yeah. Okay. Ile venye watu wana feel kuhusu the genre yenyewe mtaani, it's a very good thing. Away from drill, amesema wewe ndo director ambaye umefanya video zake kama zote.
Ndio hiyo.
Wakati unakuja na new genre kama hii, ni genre ambayo imekaa for a long time, lakini kwa audience ya Nakuru ndio saizi naona kama wave yake ndio imeshika sana mtaani.
Ndio hiyo.
Ukishoot video ya drill, sababu nimewatch video yenu, moja ama mbili this week, ukishoot video ya drill na video zingine, genre zingine, sound zingine, what's difficult na what's easy kabisa kuexecute pale?
Okay, nini hii kitu yenyewe ni hard juu inategemea bado na the subject wase wenye una deal na wao.
Yeah.
Msee akiwa cooperative inakuwa more easier, lakini ikiwa nini mwenyewe yako amejipanga bado inakuwa na changamoto kiasi.
Yeah. Yeah. A lot of issues though. So inabidi msanii ambaye unafanya naye kazi nawe awe easy kuelewa something, asiwe mtu ambaye anasumbua sana.
Yeah. Ndio hiyo. Yeah.
Huyu ndugu yangu waga anasumbua, si ndio?
Huyu ndugu yangu kusema kweli, kutoka tumeanza kufanya kazi, huyu ndugu yangu ako fiti.
Eh. Ako sawa.
Juu yeye mwenyewe ni kitu wanataka, plus ni kitu amezoea kufanya kutoka pale.
Amezoea kufanya. Ukiwa mdogo.
Ndio hiyo sasa.
So it's easier for yeye
So kwake ni rahisi, lakini bado nimekutana na wengine ile design yenye uko like ni wewe ndio una control kila kitu.
Yeah.
So huyu ndugu yangu hapa yake iko fiti.
Yeye yako unamverify.
Yako thumbs up.
True story. Sema sometime inabidi director awe anapatana na msanii ambaye pia anaweza kaongezea kitu kabisa kwenye scripting, kwenye ngoma nini. Isiwe msanii wewe, yani uko tu hapo juu, you don't know what's going on kabisa entirely.
Exactly. Ndio hiyo sasa.
It's a very good thing. Sema so far so good, umesema uko na kama around 5 videos ambazo ziko YouTube zinafanya vizuri. I wanna know the first one ambayo ulifanya, the first time unaingia on set kufanya video, ilikuwa video gani?
So the first video ilikuwa inaitwa Wanaogofia. Wanaogofia by Nova. Hiyo inatambulika sana. Hiyo ndio ilinipea hadi si unajua ile fame fulani.
Yeah. Yeah, mtaani na nini. Uh-huh.
So hiyo tulikuwa form 3.
Ulikuwa form 3?
Kidrop hiyo record.
Ah, acha. Ulikuwa unasomea wapi at that time?
Walai. LSS.
LSS. LSS ni shule gani? LSS shule gani? Hiyo ni abbreviation ama ndio hiyo?
Ni abbreviation. Sasa unajua tunaipimp Lanet Secondary.
Hebu iseme ni Ah, noma sana.
Lazima tuipimp kidogo.
Kafikiri ulikuwa unasoma majuu bana. Hata leo umeshuka hapo chini na ndege haraka sana ufike
LSS.
LSS.
Yeah.
Ukiwa form 3 ndo unafanya your first music video.
Ndo nilikuwa nafanya my first music video.
How was that like? Sababu mi nikiwa form 3 I don't even remember kenye nilikuwa nafanya ama kenye nilikuwa nataka kufanya. What I remember ni kwamba chemistry ilikuwa ngumu sana. Ilikuwa inaboa.
Hadi tusiende huko. Tusiende huko.
Yaani kenye najaribu kumaanisha, mi nikiwa form 3 sikuwa najua sana hizi vitu za talent yangu inaweza kuwa hii, inaweza fanya hii na hii na hii. Lakini at form 3 ulikuwa very confident enough kushoot video yako ya kwanza.
Yeah.
Ilikuwaje hiyo, for the first time unaingia kwenye set? Do you remember the day uliamkaje, ulikuwa una feel aje na nini?
So actually nani director alikuwa deskmate ya mine.
Wacha. Huyo hapa.
Yeah. So ni ile tunapigaga tu story. Tunapiga tu story, namwambia, bro, mi manze mi nadai kukuwa rapper vibaya sana.
Yeah.
Mi nadai kuwa musician. Sasa yeye hakuniambia ati yeye anadai kukuwa director, unaona? Yeye tu alikuwa ananiambia, usijali bro, utafika. So sikuwaga na records, lakini alikuwaga anaona nikiandika mangoma.
Oh yeah. Yeah.
So si ndo nikaenda nikapiga hiyo record Wanogofia.
Oh yeah.
Sikuambia mtu yeyote.
Okay.
Sasa ndo nikakuja nasikizisha tu, kuwasikizisha wasee wana vibe, wanasema, bro, hii kitu ni kali.
Yeah. Noma.
Ndo akaniambia, bro, unasema aje?
Uh-huh.
Si tufanye video.
Yeah.
Nikaona, tufanye aje video? Uko serious bro? Akaniambia, mimi niko serious, tuangushe video. So hiyo siku tukaamka tu fiti. Video tulianza 7 asubuhi.
Asubuhi.
Tukapiga mascenes kali kali. By the way, ukistream hiyo video ni kali bro, hiyo video ni kali.
Yeah. Ulikuwa form 3 which year yani?
Ilikuwa 2021.
2021, yeah.
2021.
Alikuwa na makamera tayari.
Tuliimprovise. Yeah.
Ni wabaya kutoka zile enzi.
Hebu nipe hiyo story. Nipe hiyo story ya kuimprovise.
Tuliimprovise.
Okay, so by then sikuwa na kamera kusema ukweli.
Yeah. Tu mute kidogo hiyo. Haukuwa na equipment. Haukuwa na equipment.
Sikuwa na equipment hata.
True story, true story. Nakuelewa sana.
Lakini sasa after amenipatia hiyo nini, hiyo beat, hiyo project, niliendanga tu nyumbani after kutokea shule, nikakaa tu chini, nika refresh, then nikasikiza ile track.
Hiyo project yake ya kwanza. Yeah. Yeah. Yeah.
Kusema ukweli mi ile track design iliniingia, nilifeelingi ndani.
Yeah. Uh-huh.
So niko like, wow, huyu jamaa ni track ya kwanza, lakini design ameifanya, aliifanya tu ilikuwa lit, ilikuwa tu
Ana sound mse mwenye amekaa kwenye game for a long time already.
ungesema ni mtu amekuwa kwa industry for some time.
Yeah.
Lakini sasa hiyo ndo kenye pia mi ilini motivate.
So mlitumia simu kushoot ile.
Nilitumia simu.
Oh, yeah?
After kutumia simu, nimetumia simu for some time saizi, na nimekuwa bado nikitoa vitu kali.
Yeah.
Unajua provided wewe nini perspective ya wewe mwenye unachukua, hiyo ndo kenye ina matter.
Yeah. Yeah.
So video zangu nimekuwa nikichukua hivyo, na hiyo ndio ilikuwa ya kwanza nilichukua.
Yeah. Oh, yeah?
Kutoka then hadi saizi nimefanya zingine mingi.
Okay.
Yeah.
I like that kabisa. It's a very good story to learn from. It's a very good story kusikia, na it's a very good story pia vijana wanasikia kwenye radio saizi.
Like
Ni inspiration kubwa sana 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 sana. It doesn't matter uko na equipment ambayo inakaaje, uko na ma red camera na nini.
ndio hiyo.
Kenye ina matter ni vision ambayo uko nayo na venye unataka kuleta the picture ambayo uko nayo in front of you. It's a very good thing.
Ndio hiyo.
Sema form 3, huyu ndugu yangu hapa ako na mavibe na nini na nini. I wanna know kabisa bana, sababu hiyo ndio the first time yako unafanya music video. Hebu turudi nyuma kidogo, the first time unaingia studio kurecord. Sasa umetoka kwa kuandika tu pale. You don't wanna tell people kwamba wewe ni msanii, sababu hiyo ndio story ambayo naelewa. Unaandika tu. Lakini unakuwa na courage ya kuingia studio sasa for the very first time. Ilikuwa studio ya nani? Ile session ya kwanza unaweza ikumbuka?
So my first session ile ya kurecord ilikuwa studio inaitwa Valleyside Music, sijui kama unaijua.
Oh, yeah. Valley nimesikia, yeah.
Valleyside ya Megaman. So nilikuwa class 7.
Wacha.
Walai. Though hiyo ngoma siwezi sema hiyo ngoma ilikuwa benga sana, lakini pale ndo niliona kumbe naweza fanya kitu.
Class 7. Yeah.
Hiyo ngoma ilikuwa inaitwa Tulia.
Oh, yeah.
Tulia, hiyo ngoma siwezi sahau. So hiyo ngoma nimeenda pale, Megaman akaniambia usiogope. Hiyo siku ilikuwa zile enzi za, so nakumbuka tulikuwa tunatumia CD.
Yeah.
Nikarekod hadi sikukuwa na mistari, ilikuwa ilienda kaa ilikuwa 1 minute, akaniekea kwa CD.
Oh, yeah. Oh, yeah. Ngoma yenyewe ilikuwa 1 minute full.
Ilikuwa 1 minute full. Megaman akaniekea kwa CD, akaniambia ndio hiyo ngoma yako.
Oh, yeah.
So nikiwa pale nilikuwaga naisikia, nasikia, napata inspiration ya kuandika, kuandika, kuandika.
Yeah. Kuchaji lakini that time.
Nani Megaman
Alikuchaji hiyo kwa hiyo ngoma yako ya kwanza?
hakuni charge, alikuwa anajuana na budangu.
Oh, yeah. It's a good one. So ilikuwa kwenye CD. Unaweza ukatembea na ngoma yako kwenye CD tu mtaani. Hakuna za scratch scratch one time unakaa nayo.
Hiyo hadi haiwezi pata scratch. Unajua ile ni talent yako.
Yeah. Unaichunga.
Nika video yako ya kwanza yenye ulirekodiwa ukipresent.
Yeah, inabidi hiyo hata sitaki kuiangalia sasa hivi.
Kale hiyo walai.
Sababu iko chini.
Lakini iko hiyo design sasa ile hiyo huwezi nini?
Iko. Yeah. Yeah.
Huwezi cheza nayo, unaiweka tu safe as in music.
True story yani. So class 7 studio for the very first time kurecord audio, form 3 on set for the very first time kurecord video. Kenya mimi napenda ni kwamba mtu mwenye ulikaa naye kwenye set for the very first time bado uko naye mpaka saa hii. Even though ma teams zinaundwa, even though ma cliques zinatengenezwa, even though labels zinakuja, so kama una go through the ladder unakuwa mkubwa kwenye game, una grow na watu ambao ulianza nao from scratch, and that's a very good thing.
Yeah.
Megamane bado mnabonga, ulirudi kufanya naye ngoma sasa hizi maybe?
Megaman tumekaa kabla. Sahii Megaman ana work na artist wa Nairobi. Amework na kina Morocco Kalahari, wase kama hao, wase wa Kibera nini.
Yeah. Yeah.
So ye anashindaga kitransit. Mse tunakuaga na yeye full time ni ZING.
Zinking the O G G G.
Yeah.
Noma sana. I like that. Baba, turudi kwenye hizo angles za video na nini. Hapo ndo umespecify sana ama mara moja moja unaweza ukatupa mavasi kwenye beat na nini?
Okay, mi kutupa mavasi ni ngori, lakini design nilikaanga na yeye chini, si unajua alikuwa deskmate.
Yeah. Yeah.
Design nilikaa na yeye chini, siwezi danganya, naweza chora, lakini ku freestyle
Unaweza ukachora. Ku freestyle ndo una draw the line.
ndio ngori. Lakini nikikaa chini naweza chora, but si ile lakini mostly nafanya vida.
Lakini bado. Yeah. Unaweza andika. Na video sana una specify na. Sema sio mbaya sana. Tukirudi tutakuwa tunasikiliza records kwenye speaker for the very first time. Ni saa 5 saizi, dakika ni 50 zimepita. I don't know nafilaje bana, lakini mimi nakuwa inspired sana in a very big way sababu honestly speaking, mi class 7 nilikuwa class 7 to 7 Homabay Primary School huko home. Yaani nilikuwa nakumbuka nilikuwa naikuwa nikae katikati ya wasichana tu, nilikuwa naboeka sana. Mwalimu alikuwa anataka sana wanaume tukae na wasichana. Hiyo ndo kenye nakumbuka about class 7. Hakuna kenye kitu serious nilikuwa na do. Afu class form 3 sasa nilikuwa unajua sasa si tuko na high school yetu pale. Every primary school iko na high school yao. So kuna Homabay Primary School na Homabay School. So ni longi nilivaa nikaingia the next gate pale Homabay School. Shati libaki ile ile ya white. Longi ndo nilivaa, I was like, tukaingia boarding. So form 3 I can't remember really kenye nilikuwa na do, but I remember school ilikuwa ina bore sana. Kuamka asubuhi, kukula, beans, kufanya chemistry.
Wow.
Those are the only things nakumbuka kuhusu high school. Hakuna kitu serious ambayo nilifanya. So unaona ndugu yangu tena kuna mangoma zake at this age, it's a very good thing to see, si ndio? So kila hebu tupigie muziki kidogo tu enjoy hii story ya inspiration. Wewe ulikuwa wapi ba? Hii story yako nataka kusema. Lazima.